Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adam Hussein. Rais wa zamani wa Sri Lanka ambaye wananchi wake walifanya maandamano makubwa hadi kuingia katika ikulu yake na kuhakikisha anaondoka mamlakani kutokana na hali mbaya ya uchumi amekamatwa. Rais huyo wa zamani wa Sri Lanka amekamatwa kutokana na mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na suala la rushwa. Rais huyo wa zamani Ranil Wickremesinghe amekamatwa na idara ya upelelezi wa jinai CID mnamo siku ya jana Ijumaa kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha za serikali, jambo ambalo lilikuja kusababisha maandamano makubwa katika taifa hilo hadi raia wakaingia katika ikulu yake na kufanya mambo mazito ndani ya ikulu hiyo. Taarifa kutoka kituo cha televisheni cha nchini humo Ada Derana zinasema rais huyo wa zamani wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe amekamatwa na idara hiyo ya uchunguzi wa jinai CID kuhusiana na madai ya matumizi mabaya ya fedha za umma. Wickremesinghe mwenye umri wa miaka 76 alikamatwa mara baada ya kufika katika ofisi ya CID jijini Colombo ili kuandika maelezo kuhusu uchunguzi wa safari yake ya London, Uingereza, ambako alihudhuria sherehe ya mahafali ya mkewe. Polisi nchini humo hawajathibitisha mara moja kukamatwa kwake, na ofisi ya Wickremesinghe pia imekataa kutoa maoni. Vyombo vya habari vya ndani vinadai na kusema kwamba alitarajiwa kufikishwa mahakamani baadaye siku hiyo hiyo ya Ijumaa. Mwanasheria ambaye amewahi kuhudumu kama waziri mkuu wa Sri Lanka mara sita alichaguliwa kuwa rais mwaka 2012 wakati taifa hilo la kisiwa likikabiliwa na mgogoro mkubwa wa kifedha. Kama kiongozi wa chama cha United National UNP aliingia madarakani kufuatia maandamano makubwa yaliyosababishwa na mdororo wa uchumi ambayo yalimlazimisha mtangulizi wake Gotabaya Rajapaksa kukimbia nchi na kujiuzulu. Wickremesinghe ambaye alimaliza katika nafasi ya tatu mwaka jana uliofuatia mgogoro wa kiuchumi alikuwa akichukuliwa kama sura ya mageuzi ya kiuchumi, ingawa sera zake za kubana matumizi zilizua hasira kwa wananchi wengi nchini humo. Alizaliwa katika familia mashuhuri ya kisiasa na kibiashara inayomiliki vyombo vikubwa vya habari, na mwaka 1978 akiwa na umri wa miaka 29 aliteuliwa kuwa waziri mdogo zaidi nchini humo na mjomba wake Rais Junius Jayewardene. Mnamo mwaka 1994 baada ya mauaji ya viongozi kadhaa waandamizi wa chama chake, Wickremesinghe alipewa rasmi uongozi na chama cha UNDP. Hata hivyo, inadaiwa kwamba Wickremesinghe ni miongoni mwa viongozi waliodumu kwa muda mrefu nchini Sri Lanka. Mtazamaji wa The World News, kama una kumbukumbu, Wickremesinghe ni moja kati ya viongozi ambao waliondoka ikulu huko nchini Sri Lanka kutokana na hali mbaya ya kiuchumi, lakini pia raia, kama unakumbuka, waliwahi kuingia hadi katika ikulu huku wakiogolea katika mabwawa ya ikulu wakila vyakula walivyovitaka ndani ya ikulu. Baadaye wakachagua uongozi mpya, lakini baadaye Wickremesinghe alirejea nchini na akagombea nafasi ya urais licha ya kwamba hakupata ushindi na alishika nafasi ya tatu baada ya matokeo kutangazwa ya uchaguzi huo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.